TV3. TV3. Game on.
Yaliyotokea leo yameonekana. Nini mnahisi ni tatizo labda? Mechi iliyopita mmeshonwa, mmefanywa mlichofanywa.
Na leo tena mwendo ni ule ule. Leo ametoa nyuzi.
Leo alishona, leo ametoa nyuzi bila ganzi tena.
Macho Yanga walishona na Mungu ametoa nyuzi.
Unahisi nini ni tatizo ndani ya Simba?
Timu haichezi kizuri. Timu haichezi kizuri. Kama timu haichezi kizuri zikamata matokeo. Mtu ambaye anataka kuchukua ubingwa hutaki kuwa na excuse mwenye matokeo. Ubingwa hauji na madraw na kufungwa. Ubingwa inakuwa na kucheza vizuri. Sasa bila kucheza kizuri hatuwezi kamata ubingwa.
Wengi wanalalamikia viongozi ndio wana matatizo.
Alafu sifa wa kiongozi yoyote yule wa kwanza na hata mwenye kampeni wa kiongozi kitu wa kwanza ni kuleta maendeleo. Sasa kuleta maendeleo.
Kuleta
Umeona? Hiyo ndio ona aibu hii, watu wanazomea, ona watu wanazomea wachezaji.
walioko hawaleti maendeleo.
Nini?
Unahisi viongozi hawa hawaleti maendeleo waliopo?
Sifa wa kiongozi ni kuleta maendeleo. Hiyo ndio sifa wa kiongozi. Kiongozi hataki kuleta maneno za matumaini, ila ni kuleta maendeleo. Hata mwenye sasa kama kiongozi alete maendeleo msimu ya kwanza, msimu ya pili, msimu ya tatu ndio matatizo yanatokea mapema hivi. Viongozi inabidi wajiangalie.
Yeye si mwenyekiti, sawa, ndo anaye coordinate timu nzima, sawa. Timu haifanyi vizuri uwanjani, si ndio hivyo? Maana yake kuna motisha chini inawezekana hazipo. Sijui mwenyewe kuna motisha chini inawezekana wachezaji tunawafahamu 90% wanacheza wale wale wa zamani na walikuwa na uwezo wanatuletea kitu.
Motisha gani?
Motisha yeye ni mwenyekiti, inawezekana ndani mle kuna migogoro tunazisikia sisi nje.
Motisha zipi?
Sasa kama kuna migogoro sisi hatujui. Robertinho alikuwa na shida gani unamtoa?
Migogoro gani?
Wakati watu wanacheza ndani yeye ana shida gani? Na huyo huyo ndo aliyetusababisha mwaka jana tukaenda vizuri mpaka mashindano ya kimataifa.
Lakini sasa mwaka jana kama alisababisha mkaenda vizuri, safari ya mumtaki mnahisi nini? Yaani labda tatizo kubwa ni nini? Sawa hiyo migogoro.
Shida yetu sisi Mangungu hatumtaki na benchi lake. Sijui unanielewa vizuri.
Toke Mangungu na benchi zima la ufundi.
Benchi lake. Sijui umenielewa vizuri. Mo abaki na management yake kwa sababu yeye anatoa mzigo na hela zinaonekana kwamba anatoa. Sasa wao wanatupiga. Unaenda kutuletea Onana, anafanya nini? Anafanya nini?
Tatizo ni uwepo wa Onana.
Eh?
Tatizo ni uwepo wa Onana.
Wengi tu wachezaji wapo hamna kitu na wachezaji hawa sasa.
Onana unamleta,
Unamleta Onana, Onana anakupa nini? Nini? Nasema hivi, sijui umenielewa. Mangungu atoke atuachie timu. Akishatoka tutajipanga.
angalia, angalia
Timu itajipanga, itacheza vizuri, lakini nje ya hivi hakuna. Dadangu, Mangungu hatumtaki.
timu yetu, atuachie timu yetu jamani, watu wachie timu yetu eh?
Unahisi akiwaachia timu ndio itafanya vizuri, viongozi wakikaa pembeni?
Itafanya vizuri, itafanya vizuri kwa sababu hata usajili wenyewe mtu unamleta kama Onana, kama picha Onana, Onana unakuja kumsajili kama ligi yetu hii eh? Watu wamepiga hela, kuna mfumo gani tunaenda nao hapa eh? Tunakuja kufungwa na watu wanaosajili, wanasajili milioni 7 hapo umeona sasa mfumo gani huu sasa tunakwenda?
Mwanzo walipoletwa walikuwa wachezaji wazuri, sasa hivi tatizo nini?
Hatutaki Mangungu pamoja na mwenzie Try Again. Hebu aiache timu ya Simba, waiache
Sasa akiacha unahisi Mangungu ana tatizo gani na Try Again? Anaikosti vipi timu?
hivi. Mimi ndo baba mwenye nyumba, si ndo natakiwa ni control familia yangu? Sasa umeshindwa kuicontrol ile familia, mwanamke bora mwache mtoto watu aende wapi? Akae kama yeye ajitegemee. Sasa Mangungu ameshindwa sisi kutuhudumia, aiache timu kama timu.
Yeye wametekeleza waliotekeleza, tatizo lilobaki ni uwanjani. Mangungu anahusika vipi?
Atahusika kwa sababu ni kiongozi.
Viongozi gani walioleta matumaini?
Viongozi ndo anasajili, viongozi ndo analipa mshahara, viongozi ndo anafanya kila kitu mwenye timu. Sasa sisi tunataka hii timu aiendeshe na mashabiki. Sisi kazi yetu kufurahia, kushangilia na timu yetu. Sasa huwezi shangilia draw, huwezi shangilia kufungwa, ila unashangilia ushindi. Viongozi kazi yao ni kuhakikisha kwamba timu inaleta maendeleo. Viongozi ya Simba yakae yaangalie sehemu gani ambayo timu inaleta matatizo. Timu msimu ya kwanza, ya pili, ya tatu tunaanza kufuatana na maproblem. Hatuwezi kamata ubingwa. Hatuwezi.
Ni nani unahisi wakae pembeni, nani na nani ili kuinusuru timu?
Kwa maana ya kitu gani?
Ni viongozi gani hapa ndani ya Simba unahisi wakae pembeni ili kuinusuru timu? Licha ya kocha kuondolewa, kama wengi wanasema ni mbuzi wa kafara kocha.
Siwezi taja mtu jina, Kiongozi gani? Ila viongozi wa bodi wakae watathmini, je, ona watu wote wanalia kwa sababu gani? Mtu hawezi lia timu inashinda. Mtu hawezi lia timu inachukua makombe, ila mtu analia kwa sababu timu haifanyi kizuri. Viongozi wakae waangalie, wasifunike hizi masikio. Masikio iwe wazi waweze kuongea. Soki olingi yo kosomba champion. Ukitaka kupata ubingwa lazima ushinde, sio madraw mama. Kwa sasa mimi nimeona bora nijilie supu wa pweza niongeze damu kuliko nijifie na mapresha. Bora niongeze damu tu mama.
Hali inayoendelea inaweza kawaua mashabiki kwa pressure.
Ya solo. Watu wangapi wanakufa? Watu mengi sana. Damu lazima ikauke. Sasa sio nikamate supu ya pweza niongeze damu ili niwe na afya. Hivi leo hii mimi nakufa juu ya mpira, naenda kumwambia nini Mungu? Ulikufa na nini? Pressure kitu gani? Simba ilifungwa na Mungu. Basi we chukua moto wako ule pale. Sasa bora nijilie supu niongeze damu. Tafanyaje mama?
TV3, TV3, game on.